Ai, Huyo ananitia nini huku?
Please, mtamuumiza na mtamuumiza, usimgonge hivyo.
Ah!
Mwache, unamshikia nini?
Mbona unanipiga?
Songeni huko.
Hapana.
Kuja tukae tuongee. Mtoto wangu anakuja Hapana.
Mnaongea nini? Mnaongea nini? Mnaongea nini mami?
Wewe unanitia nini huku?
Mnaongea nini?
Unanitia huku?
Ulinipigia simu nikwambia masaa.
Ah!
Ah! Choo kitambaa, msaidie na hiyo kitambaa, anaweza amuka.
Anajifanya analia hapa, analia nini? Just delete my number. Delete my number.
Toka. Toka.
Hadi sasa wewe ndio ulipigia Deno ama Deno alikupigia?
Tena amenipigia. Mama, kuja uone venye nyumba imefika. Msichana wako ametuma do, nyumba iko somewhere.
Siku ya kwanza unakuja hapa mshai.
Ndio mara ya kwanza nakuja hapa.
So ulikuja kuona nyumba ama ulikuja kuona kitanda na uchi wa kijana wako?
Deno.
Mimi ile nitafanya ni kushukuru tu Mungu ati vitu zangu zote ziko hapa.
Mm.
Asanti kwako Mungu, wewe ndio umenirudishia hizi vitu. Lakini sasa swali moja tu, vile mko hapa, pesa zangu nazo nilikuwa nimetoa polepole ndio ninunue hiyo nyumba. Sasa nitapata pesa zangu aje?
Naomba tu usimame, naomba usimame.
Okay, asante.
Ameuliza swali.
It's painful.
Mm.
Inauma. Najua kuwa na expect kitu kama hiyo kutoka kwangu.
Mm.
And I'm really sorry.
Mm.
Gloria, aki, kama unaweza pata tu nafasi ndani ya moyo wako mtoto wetu, unisamee.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tuko kwa pamoja, tuko wengi. Na tulikuwa tumeambia Mary aende aletee madhe nini, aletee madhe vitu zake zenye waliiba wakiwa na Monica. Tunaona nani pia amefika, Gloria amefika hapa, Diana amefika. Acha tuongeleshe kidogo. Gloria uko aje?
Niko poa Binai.
Mm.
Mm.
Diana uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Umepatana tena na Gloria?
Mm.
Mm? Kama kila mtu amekuja kivyake.
Nimekuja tu kivyangu.
Mm.
Mm.
Okay. Sasa hapa tumewaita, tumetaka mnajua hapa, mnajua huyu? Mnajua huyu?
Mm.
Hamjui?
Mm?
Mnajua huyu?
Mgani?
Huyu mwenye amesimama hapa huyu.
Hapana.
Hamjui? Oh, lakini mwalimu mnamjua, si ndio?
Mm.
Ah, okay, sawa. Sasa msimame hapa mtulie. Umekuja na nini? Umekuja na hizo vitu?
Mi nimemletea kibeti.
Mm.
Ile kibeti ilichukuliwa ni hii na simu na dokumenti zake ziko hapa.
Mm. Mm.
ID.
Sasa wewe ndio ulikuwa na kila kitu.
Mi ndo nilizibeba.
Ulikuwa unasema uko na simu peke yake.
Juu nilikubali, wacha tu iishe na nisamehe.
Mm. Mm.
Mm.
Yeye amekusamea, muulize kama amekusamea.
Umenisamea.
Mimi nimekusamehea, lakini usiwahi fanyia mtu mwingine vile umenifanyia. Cause mimi nimekutrust hiyo miaka yote, alafu sasa umenitafutia wakora. Hivyo ndio umelipa mazuri na ubaya.
Pole. Hapana. Hapana. Ni pole, ni venye tu niliingizwa na Monica kwa hiyo gain na sikuwa nataka niingie hapo.
Wewe ni mtoto.
Nisamehe tu, mi si mtoto, ni tamaa.
Nimekusamehea.
Mtamaa ulikuwa unataka kuja kuiba pesa wenyewe.
Juu tulikuwa tumeongea na wale akishanunua watanipatia kitu.
Mm.
Wakakosa kunipatia, ndio maana nilikuwa nimepitia hiyo njia, tukaongea na Monica, ndio nichukue zile pesa, tugawane na Monica, lakini nisamehe tu.
Nimekusamehea, lakini usiwahi
Angalia, angalia vitu zako.
Kama imeikata.
Hebu leta kwanza.
Atakasa, daktari takasa hiyo kibeti.
Kwanza tuone, sababu huwezi jua walikuwa na mbinu gani. Na mama kuja.
Kuja.
Yaani inawekwa vitu vingine.
Mm?
Iko sawa hiyo, usikuwe na
Kai, nini?
Unakaa unaogopa daktari sana madhe.
Mimi
wasiwasi nayo.
Mm?
sijai patana na watu kama hao, kwa hivyo
Sasa si unaona amekusaidia.
Nataka uangalie uone kama vitu yako.
amenisaidia, lakini Mungu anisaidie nisiwahi jipata kwa mambo kama hizi.
Angalia kwanza,
Angalia kama vitu zako ziko.
angalia kwanza.
Naona vitu ni vile tu ilikuwa, hata pesa siko intact, simu ndio hii. Mimi ile nitafanya ni kushukuru tu Mungu ati vitu zangu zote ziko hapa.
Mm.
Asanti kwako Mungu, wewe ndio umenirudishia hizi vitu. Lakini sasa swali moja tu, vile mko hapa, pesa zangu nazo nilikuwa nimetoa polepole ndio ninunue hiyo nyumba. Sasa nitapata pesa zangu aje?
Naomba tu usimame, naomba usimame.
Okay, asante.
Ameuliza swali. Umeuliza swali.
Pesa, unajua swali imekuja kwa hawa.
Mm.
Pesa ya huyu mama unajua si vizuri nishughulikie mtu mmoja na mwingine huku analia, sababu hii ukora yote ni nyinyi mmesababisha.
Huyu mama pesa yake anapata aje? Mama njoo.
Oh.
Kuja simama hapa. Nataka sasa hawa hiyo swali wajibu.
Niongee sasa. Vitu zangu nimepata, pesa nitapata aje?
Pesa bado tunajipanga, lakini
Hakuna mambo ya kujipanga.
Unajua sitaki Kiswahili mingi, sitaki Kiswahili mingi. Pesa mko nayo.
Mi saa hizi
Pesa mko nayo na naona mpaka kwa, unajua mi naona mpaka kwa roho ya mtu.
kuna kachama mi nimegojea na nitaomba mama mwingine, sijui kama huyo mama atakubali nirukishwe nipewe namba yake.
Chama itatosha kulipa pesa ya nyumba yote.
Si tumeongea pole pole, hapana, mi naongea kivyangu, wewe na wewe jitetee.
Nataka huyu aanze ndio nataka ueleze.
Mi nitatoa zangu kidogo kidogo juu hata sasa
Na sitaki mambo ya kidogo. Unajua sababu mi nawajua nyinyi ni watu ya kusumbua.
daktari, mi saa hizi
Nyinyi ni watu ya kusumbua na mi nataka huyu mama apate
Msichana pesa ya wenyewe.
Mi daktari nitachukua tu loan nimsainie mara moja nimpe tu.
haki yake. Huyo. Na wewe?
Mi nitang'eng'ana tu juu mi kupewa loan waezi nipea juu nilisainiwa pesa ingine na sikumaliza kulipa, lakini nitang'eng'ana, ning'eng'ane tu, nitapigia hata kama ni
Mi nataka niwapee ndani ya wiki moja huyu mama akuwe amepata pesa na tusisumbuane tafadhali. Tusisumbuane mama, wiki moja siko sawa.
Iko sawa, wiki moja iko sawa na nitafurahi sana daktari.
Wiki moja tumeelewana.
mi Mungu
Na tusitafutane tuanze kusumbuana ndani ya wiki moja na isikuwe na maswali. Tumemaliza hiyo. Wiki moja huyu mama apate pesa sababu hiyo pesa ni mingi, haiwezi potea hivyo.
mtanikopea kwa chama yenyu.
Madhe hatuko mzaa hapa, tumepewa wiki moja.
Utakopewa ukopeshwe nini?
Nitajaribu kupigia watu wetu, nitajaribu kupigia watu wetu, ule mtu ako na kitu kidogo kidogo juu unaona huyu ako na chama anaweza kopa, mimi sina, lakini nitapigia watu wetu ile kitu wako nayo, nione kama nitakuwa nimerudisha na
Kujikuna ukijua utakopewa.
Ndani ya wiki moja mtakuwa mmerudisha pesa.
Hii wiki moja iko sawa kwa sababu pesa wako na uwezo ya kupata pesa. Hiyo wiki moja nataka mng'ang'ane huyu mama akuwe amepata hizo pesa na tusisumbuane tafadhali. Sababu sitaki tufikie pahali tumefikia, sababu sitaki tena nifanye kitu kingine kupita hiyo yenye nimefanya, sababu nimeongea mengi na sijataka nimwache hivi. Sababu naona Gloria mambo yake inaenda ikikuwa sawa na yeye anaumia sababu hiyo pesa ni mingi na yeye nyinyi ndio mlimdanganya. Hakukuwa kwa hii, alikuwa hakukuwa apitia haya mambo. Nyinyi ndio mmemdanganya. Na mama, si tumeelewana hapo? Wiki moja uko sawa?
Hapo ni sawa, hapo ni sawa. Nitagojea.
Ulikuwa tu mvumilivu kwa hiyo wiki moja upate pesa yako. Na wewe hii ukora ambayo umefanya, sababu alikuwa anakuamini sana, alikuwa anakujua kama rafiki yako, na vitu ambayo unafanya si vitu ya kibinadamu. Nataka umuombe msamaha mbele ya watu, umuombe msamaha kama atakubali kukusamea, sababu si vizuri.
Director kuja umulike huyu mtu.
Unajua hii mambo hata sikutaka ifikie hapa pahali imefikia. Nilitaka tu wewe mwenyewe uongee, ukiri mbele ya watu kwamba haya mambo ulihusika, na nataka ukiri mbele yake, umuombe msamaha kama atakubali kukusamea. Unajua mimi siwezi lazimisha mtu akusamee, sababu
Nisamehe. Nimekuomba juu nilifanya hiyo makosa bila kutaka, nilikwambia tu ni tamaa. Nisamehe tu, sitajafanya tena.
Mimi nimekusamehea vile hata nimepata kitabu, nini bag yangu na kila kitu, ila tu hizo pesa after that one week iwe imerudi kwa mikono yangu.
wewe una shida, wewe unaweza enda sasa, wewe tumemalizana na wewe.
Asante sana daktari.
Wewe uko sawa, kama wamekubali kukusamea,
Ni sawa.
Mm.
wewe uko sawa, wewe unaweza enda tu. Sasa wewe si tumekubaliana na nyinyi wiki moja?
nitakuwa tu.
Na sitaki maswali mingi, wiki moja. Eh? Kila mama si uko sawa?
Iko sawa kama ni wiki moja.
Najua nimeona hii mambo inakuwa mrefu, ni heri niharakishe sababu ya muda, kila mtu atoke kama ameridhika.
Na huyu naye mbona hajaomba msamaha daktari? Huyu mbona hajaomba msamaha?
Huyo pia kuja. Kuja simama hapo.
Niombe msamaha kwa nani?
Si uombe kwa mama huyu mama, si nyinyi ndio mlimkosea.
Hii kiburi ambayo uko nayo. Unajua hii kiburi si mzuri.
Mimi siombi msamaha mimi.
Hmm?
Mimi siombi msamaha.
Hii kiburi si usitake tena tuanze kusumbuana.
Auombe msamaha?
Tafadhali, usitake tuanze kusumbuana. Nikufanye kitu ambayo sitaki. Songa hapa. Kuja simama hapa tafadhali. Tusisumbuane.
Daktari, huyu mtu ni kama hukumpea punishment mzuri.
Unajua hii kiburi sitaki tufikie mahali tumefikia. Na ndio maana nataka nimalize hii mambo haraka sababu najua umekosea huyu mama. Nataka umuombe msamaha na ukiri kwamba hii
Ningemuomba msamaha lakini sio mimi nilimuibia, ni yule. Mimi nilipeana kazi.
lakini si mlikuwa kwa mipango.
Sasa ndio ulipanga.
Mimi nilipeana kazi.
Najua usikuwe na kiburi namna hiyo. Unaweza kufanya kitu ambayo hutafurahia kwa maisha yako.
Lakini nakuomba msamaha, nimsamehe.
Wewe msichana, Ile kiburi uko nayo, mi ningeomba tu Mungu aude hiyo roho yako, kwa sababu hii dunia vile unakaa utapatana na watu wabaya. Na sio mimi, hakuna kitu naweza kukufanyia, lakini kuna mtu utapatana na yeye ukiendelea na hiyo roho atakuharibia maisha yako. Kwa hivyo ningekuomba tu kama mzazi, jaribu kukaa na watu vizuri, kwa sababu at the end of the day watu ndio kila kitu.
Ni kweli. Ni kweli.
Nakwambia hiyo kama mzazi.
Nadhani hapo umesikia.
Nimeheshimu hiyo. Umenisamehea.
Nimekusamehea na Mungu atengeneze hiyo roho yako. Kae na watu kwa amani.
Nashukuru.
Sawa sawa.
So Gloria, nadhani hamjakuwa mnaelewa nini inaendelea hapa, lakini tumemalizana na hiyo, mtajua baadaye nini inaendelea hapa. Sasa nitapea na daktari nafasi ya kuongelesha kidogo Gloria. Sawa.
Kitu ambayo imefanya tumekuita hapa, tumeng'ang'ana sana na hii kesi yako, imekuwa kesi mrefu sana, na pahali ambayo tumefikia, unaona hizi vitu ambayo nimebeba hapa, hii ni moja baadhi ya mali zako, na hizi mali huyu msichana ndio ni zake, lakini alipata kwa njia ambayo si halali. Hizi vitu ni mali ambayo alikuwa anaiba kutoka kwa Dennis, na
Sikuwa naiba, nilikuwa na save nikipewa.
lakini ulikuwa unachukua kwa njia ambayo si halali, na ulikuwa unajua kwamba hii mali ni ya huyu msichana.
Na sikutumia vibaya.
Ulikuwa unafanya kitu ambayo unajua.
Mimi nilikuwa natumia kama ya bwana yangu, si kama ya Gloria.
Ulikuwa unafanya kitu ambayo unajua. Na ndio maana nimetaka nirudishie Gloria hii vitu. Nataka mwenyewe umpee kwa mikono yako.
Kumpea nitampea, lakini hakuna msamaha naomba. Bado sijamalizana na huyo bwana yetu. Shika.
Gloria, naomba uchukue hizo vitu.
Na kama hataki narudi nazo tu.
Pia amepata kiburi we.
Ndio, na ni hivyo.
Gloria, angalia, toa uangalie.
Angalie, sijamalizana hata hakuna msamaha naomba. Hata.
Mwonekana mbona uko na kiburi bado?
Lakini cha muhimu amerudisha, achana naye aende. Ukitaka ufanye kitu ingine, na mimi niko tu.
Toa angalia, toa tu, toa tu, usiogope. Watu waangalie wajue kama kweli umepata. Hii ni logbook, si ndio? Hii ni logbook ya gari. Kuna hii title deed. Director, nadhani utaonyeshana hizo vitu zingine zenye ziko, tutafuatilia. Sawa Binai? Gloria. Vitu zako zinarudi pole pole, usijali. Sawa.
Nimekwambia nitasimama na wewe mpaka upate haki yako, sababu mimi huwa sipendi kuona wanyonge wakinyanyaswa, na naamini vitu zingine bado zitarudi, sababu hii kesi ilikuwa mrefu, lakini bado naendelea kuisukuma, na naamini sasa umeanza kupata tabasamu, naona hata uso imeanza kubadilika.
Ongelesha daktari Gloria.
Daktari, mimi sina kitu ya kusema bali tu kukurudishia shukrani. Kama sio wewe, mimi sijui hata sahii ningekuwa wapi. Nashukuru sana venye ulikuja uka intervene, umenisaidia mpaka napata vitu zangu. Najua zenye zimebaki bado najua utanisaidia tu nitapata. Mungu aendelee kukubariki.
Ndio, mimi sina la kusema zaidi. Najua hii ni wito na ni kipawa ambayo tumepewa na Mungu kusaidia watu. Na mimi vile nilikuwa nimekuahidi kwamba nitasimama na wewe, na kama sio mimi, naamini mali yako ungenyang'anywa. Ndio maana nilikuja nikasimama katikati ili niweze kukupigania, sababu unajua hata ukiniambia tu hivi asante, hiyo ni baraka napata. Na naamini vitu zingine ambazo zimebaki taendelea kupigana mpaka utapata kila kitu yako, usikuwe na wasiwasi. Tanguliza Mungu mbele, ukuwe unazidi kwa maombi na kila kitu itakuwa sawa.
Okay, sasa nani Diana, uliambia kitu ulifanyia Gloria?
Nimejaribu kumwelezea Binai, nilikuwa nataka tu niombe msamaha, yaani hata nikisimama hapa karibu na yeye nasikia tu najichukia kabisa. Najichukia tu juu sikuwa nifanye hivyo.
Madhe, mbona unatoroka? Na wewe madhe, huyu madhe akuje kwanza asiende. Mama kuja wewe. Haikuwa kufanya hivyo ilikuwa.
Haikuwa nifanye hivyo, ni Mama Deno.
Huyu ndio tunataka madhe. Wewe unaweza enda tu. Huyu ndio tunataka.
Ni Mama Deno ndio alifanya. Mi sijui ni nini alinifanyia juu hata ndio nirudishe fahamu zangu ni after nishaongea na daktari. So ningependa tu kama Gloria anaweza pata nafasi ndani ya moyo wake anisamee tu, najua it's painful, inauma. Najua kuwa na expect kitu kama hiyo kutoka kwangu and I'm really sorry. Gloria, okay, kama unaweza pata tu nafasi ndani ya moyo wako mtoto wetu, unisamee. Haikuwa kupenda kwangu. Ni huyu mama.
Ni shetani tu. Si tuliambiwa.
Mlikuwa mnaenda kwa mganga mambo ikawageukia.
Ni wewe peke yako inakutafutanga mama.
Si nilikuomba tu msamaha.
Hii shetani ni wewe inakutafutanga peke yako.
Hapana, pia mimi nilikwambia mimi ni mama ya bwana yako.
Mama, wewe ndio pepo.
Hapana, nisamehe. Hebu sikia, mimi ni mama yako, ni mama yako. Nimekuzalia mzee, alafu unaniongelesha hivyo. Si nilikwambia nisamehe.
Yaani mpaka Binai nikiwa hapa nasikia tu, yani hiyo shame inanikula every now and then, yani nikifikiria tu.
So huyu ndiye alikuwa anakulazimisha kufanya kitu yenye huko next unafanya hiyo.
Mi hata sijui nini alinifanyia.
Kuenda kwa mganga ile simu mkienda kwa mganga ndiye alikuchukua mwende.
Eh, alinichukua akaniambia niende nikuwe witness nione vile anaomba Gloria msamaha, unasikia? Mi sikuwa najua ati ni kwa mganga ananipe.